Waislamu na msokuwa Waislamu, mimi nataka niseme jambo moja. Aliyepanda msemaji wa Kikristo nilizani atatoa ushahidi Qur'ani maneno ya nani, lakini mpaka anashuka hajathibitisha hii Qur'ani maneno ya nani. Alichokifanya kukanusha sio ya Mungu. Kama sio ya Mungu, sasa ya nani? Ungetuambia. Ndiyo cha msingi. Kwa hiyo mpaka anashuka kwenye jukwaa hajasema Qur'ani maneno ya nani. Na jambo la pili kilichobaki, alifanya tuhuma tu basi, na tuhuma alizozifanya kwa sababu kama nilivyosema juzi kwamba shule ilifika stage akatoa aya katika Qur'ani kwamba milima inatembea. Yeye akaona jambo la ajabu, milima inatembea. Yaani hata mtu aliyesoma form 4 anajua kwamba milima inakwenda. Yaani aliyesoma form 4. Kama juzi nimezungumza hapa carbon dioxide, mwenyekiti akasema oh, si tunavuta oxygen tunatoa carbon, mimea inavuta carbon, sasa itakwendaje katika tabaka la tano? Nimesema ziada inayozidi katika carbon. Wewe umesoma wapi?
Takbir!
Sasa Qur'ani maneno ya nani? Qur'ani ni nini? Sasa shule. Qur'ani, tunapotamka neno Qur'an, asili yake linatokana na neno qaraa, yaqra'u, iqra'u, qari'un, maqru'u, qar'an, Qur'anun.
Takbir!
Jamani, hawa watajua? Yaani hawa tatizo hakuna anayejua Kiarabu hata mmoja. Wataizungumzia Qur'ani wataiweza? Hii ndiyo Qur'ani, mkusanyiko wa visomo vingi. Ai, wanasema al-Furqani, yani kitenganisha haki na batili. Qur'ani ilishuka mnamo mwaka 611 AD, karne ya 7. Mungu aliweka aya 6236, akatamka maneno 76,440, akaweka herufi 322,373, akaweka bismillahi 114, akaweka sura 114. Angalia ufundi sasa wa Qur'an. Kwa kuwa sura zipo 114, bismillahi nazo zitakuwa 114, lakini sura moja haina bismillahi, zitatimiaje 114? Mungu kuonyesha kwamba Qur'ani ni ufundi wa kweli, katika surati Namli akaweka bismillah mbili, moja inaanza, moja aya 30. Suleiman anamwambia Malkia Balkisa akisema innahu min Sulaimani wa innahu bismillahir rahmani.
Takbir!
Hii ndiyo Qur'ani sasa. Mungu akaiwekea password number, yani interlocking system based on number 19, yani Qur'ani kifunguo chake ni namba 19. 18:1 Qur'an.
Naam, 18:1 Qur'ani inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje?
Naam, inasema sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu
Ndiyo. Andiko linasema sifa zake zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu aliyefanyaje?
ambaye amemteremshia mja wake Nabii Muhammad
Ambaye Mungu huyo amemtereshia mja wake Nabii Muhammadi.
kitabu hiki kitukufu Qur'ani.
Kiko wapi? Kinaitwaje? Takbir. Itakasika Mwenyezi Mungu alimtesea mja wake Muhammad kitabu hiki kitukufu cha Qur'an. 80:13 Qur'an.
Naam, 80:13 Qur'ani inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo.
Mawaidha haya
Mungu anasema mawaidha haya Qur'ani
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa,
zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mungu.
Takbir!
Tatizo shule tu au viwango, hakuna jengine. Akazungumzia kwamba kuna watu wanadai Qur'ani maneno ya uongo, si ndio kinanyie?
Yaani hao wanaodai Qur'ani maneno ya uongo ndio nyie. 25:1 Qur'ani mpaka 4.
25:1 mpaka 4 Qur'ani inasema ni mwenye kuleta baraka kweli kweli,
Mungu anasema tabaraka alladhi nazala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira. Endelea.
yule aliyeteremsha Qur'ani kwa mja wake ili awe mwonyaji kwa ulimwengu wote.
Mungu anasema akateremsha Qur'ani kwa mja wake Muhammad, lengo ale awe muonyaji kwa walimwengu wote. Endelea.
Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu ndiyo kateremsha Qur'ani. Endelea.
ambaye ni wake peke yake ufalme wa mbingu na ardhi, wala hakuzaa mtoto wala hana mshirika katika ufalme wake.
Ambaye Nenda mstari wa 3 haraka.
Na badala ya Mwenyezi Mungu wa haki, wale makafiri wameshika miungu ambao hawaumbi chochote, ila wao ndio walioumbwa, wala hawajimiliki kujiondosha dhara wala kujitafutia nafuu, wala hawamiliki mauti kufisha wala uhai wala kufufua.
Ndiyo. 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 Endelea.
Na wamesema wale waliokufuru,
Wanasema waliokufuru sasa, wanasemaje?
wanasema wale waliokufuru wale,
Wanasema wale makafiri wanasemaje?
hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad ila ni uzushi.
Unaona, makafiri ndio wanasema Qur'ani uzushi. Wanaosema Qur'ani sio maneno ya Mungu, mikono juu.
Makafiri,
Wale ndio kina nani? Makafiri.
takbir, takbir,
Kwa hiyo makafiri ndio wanasema Qur'ani si maneno ya Mungu, ndio wamejidhihirisha.
takbir.
Qur'ani kaja nayo nani sasa? Mungu anakataa katika Qur'ani, sio maneno ya mtunga mashairi wala ya wachawi. 69:42 Qur'an,
69 69:40 Qur'ani inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
40 Qur'an. Ndiyo Mungu anasema wa innau, hakika hii Qur'ani
Kwa hakika hii ni kauli iliyoletwa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu
la kaulu, ni kauli aliyokuja nayo mjumbe wa Mwenyezi Mungu yenye heshima kubwa.
mwenye heshima kubwa, wala si kauli ya mtunga mashairi kama mnavyosema.
Mungu anasema wama huwa biqauli kahinin qalilan ma tu'minun, sio kauli ya mtunga mashairi wala Qur'ani. Endelea.
Ni machache sana mnayoyaamini,
Ndiyo wala ndiyo ndiyo.
wala wala si kauli ya mchawi kama mnavyodai nyie.
Mungu anasema sio kauli ya wachawi kama nyinyi mnavyodai,
Takbir!
bali
Ni uteremsho
Mungu anasema tanzila ni uteremsho unaotoka
utokao utokao
kwa nani?
kwa Mola wa viumbe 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 vyote. Takbir!
Tanzilu min rabbir rahim. Hii ndiyo Qur'ani imeteremka kwa Mola, kutoka kwa Mola wa viumbe vyote mpaka wao hawa. Hii ni Qur'an. Inasemaje Qur'an? 81:19 Qur'an kaja nayo nani?
Naam, 80
Na 1:19.
81:19 Qur'ani inasema, 81:19 Al-Karim inasema, kwa hakika
Inasemaje? Mungu anasema kwa hakika hii Qur'ani,
hii Qur'ani ni kauli aliyokuja nayo mjumbe mtukufu Jibril,
unaona ni kauli aliyokuja nayo mjumbe mtukufu Jibrilu,
mwenye nguvu, mwenye cheo cha heshima kwa Mwenyezi Mungu, anayetiiwa huko mbinguni na malaika wenzio, kisha mwaminifu, na kuwa mwenzenu huyu Muhammadi si mwenda wazimu kama mnavyomsingizia.
mwenye nguvu. Ndiyo, ndiyo. Mungu anasema, unaona nyinyi mnamsingizia.
Takbir.
Kwa hiyo Qur'ani kaja nayo mjumbe mtakatifu wa Allah, kaitoa wapi? 85:22 Qur'ani. Maliza 23, nenda 85:22, kaitoa wapi?
Tumalizie 25 hapa. Inasema
Wala ndiyo
wala hii Qur'ani si kauli ya shetani, si kauli ya shetani.
hii Mungu anasema sio kauli ya shetani kama mnavyodhani. Kaitoa wapi? 85:22 Qur'an.
Naam, 85
22 Qur'an.
85:22 Qur'ani inasema, 85:22 inasema, iliyotolewa
Mungu anasema wallahu min waraihim. Mungu anasema wallahu min waraihim, Bal huwa Qur'anun. Endelea.
Bali hii ni Qur'ani tukufu iliyotolewa katika huo ubao uliohifadhiwa wa Mwenyezi Mungu mahfudh.
Iliyofanyaje? Fi lauhin Hawa jamani watajua Qur'ani?
Wapi baba?
Hawa lazima wafundishwe, kwa sababu Qur'ani lugha yake ni ya Kiarabu na nyie Kiarabu hamjui.